Karibu. Ingia.
Oh, sina hata.
Oh, Shem.
Shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Asante, vipi?
Safi, kwema.
Salama, vipi?
Safi, niambie.
Mimi namshukuru Mungu. Kwema.
Kwema.
Naona umetulia unajiselfie tu hapo.
Niambie shemeji.
Ulimwengu wa kidigitali hatari.
Takunisusa.
Hamna, sijakususa ndugu yangu. Si unajua tena majukumu yamekuwa mengi siku hizi.
Jamani, mpaka nimekumisi jana, nimemuulizia Robin, nikamwambia jamani shemeji yangu mbona simuoni aje kunitembelea.
Hamna shemeji yangu, majukumu tu, si unajua tena. Vipi, bwana mkubwa yupo?
Katoka sasa hivi hapo, nikadhani mmekutana hapo kati.
Hapana, sijaonana naye. Basi sawa, mimi nilisema mara moja nije nimpitie hapa. Kuna issue fulani tulizungumza naye. Sasa mimi asubuhi simu yangu ilikuwa imezima chaji, sikuweza kumpigia. Sasa hebu ngoja nimfuate huko kijiweni kwake huko.
Asa shemeji, subiri basi upate hata maji jamani, utie baraka.
Hamna shida, hamna.
Amna bwana. Subiri.
Acha shemeji yangu, siku nyingine nitakunywa bana shemeji.
Amna, subiri nikuletee maji shemeji yangu.
Shemeji yangu bana. Shemeji. Hamna maji sijui yana sukari haya, matamu sana.
Amna, usijali shemeji yangu. Sasa mbona unasogea huko? Kwani unaniogopa?
Hamna.
Naomba nikupokee kama tayari.
Basi sawa shemeji, asante kwa maji shemeji.
Shemeji, sasa mbona unawahi kuondoka?
Mimi shemeji wewe umeniambia lakini ninywe maji tu, mimi maji tayari shemeji, acha mimi niondoke.
Karibu ndani shemu. Karibu ndani.
Asante, mimi nashukuru shemeji yangu, acha basi mimi niende.
Hapana, basi ingia ndani hata hapo sebreni tu shemeji yangu.
Hamna, usijali nitaingia siku nyingine.
Amna bwana.
Hamna, shemeji usijali nitaingia siku nyingine shemeji yangu.
Ingia ndani. Hapana. Mbona hutaki kunielewa?
Sasa shemeji, si mniambia ninywe maji lakini.
Kwa hapo uelewi nini labda?
Sasa mimi sielewi mimi nakuelewaje, lakini mimi tayari nimeshakunywa maji, niache niende. Kwani kuna nini tena unachokitaka kutoka kwangu jamani?
Kwa hiyo ina maana wewe mtoto mdogo, hujui mimi nataka nini?
Sema unataka nini?
Twende ndani afu utajua mimi nataka nini. Katie baraka.
Sasa shemeji, baraka gani za ndani? Mimi tayari nimeshakunywa maji, mimi naomba niende.
Hapana shehe. Usiondoke bwana.
Sasa shemeji, unataka nini shemeji? Tayari nimeshakunywa maji.
Kwani wewe mtoto mdogo bwana mpaka hujui nini ninachotaka?
Sasa shemeji wewe umeniambia ninywe maji. Mimi maji tayari nimeshakunywa, niache mimi, niache.
Mimi sitaki uondoke bwana.
Shemeji vitu gani bana lakini?
Yeah.
Unajua Robi, kwanza mimi niseme samahani kwa ile jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe.
Bila samani, wewe ndugu yangu. Na kwa sababu hiyo sisi sio marafiki tu, yani sisi ni ndugu. Ya vile tunavyoishi na watu wanavyotuona, yani sisi ni brothers, unajua? Yeah. Sasa nikakuwa na tatizo katika hilo.
Ndio nalifahamu hilo.
Ndio.
Sasa unajua wewe mara nyingi umekuwa ni mtu wa mishemishe sana, lakini huna muda mwingi wa kuweza kukaa na mkeo nyumbani Kuweza kujua mkeo ana tabia gani, labda leo yuko hivi, yupo hivi, ameenda wapi, ametoka wapi. Mambo haya mimi nafikiri wewe huna. Muda mwingi uko busy na kazi. Sasa mimi leo nahitaji kukuomba jambo moja. Kweli hata kama ubizi wa kazi utakubana kiasi gani, jaribu kupata muda kuweza kumchunguza mkeo. Mkeo ana tabia chafu.
Una maisha kusema mchezo michafu? Au haishi vizuri na majirani pale nyumbani? Au kuna jambo gani ambalo, hebu Nelly, hebu sisi ni ndugu, si unajua sisi ni ndugu. Sawa? Kama kuna chochote kibaya ambacho mke wangu anakifanya na unakifahamu, tafadhali niambie, usinipindishe pindishe.
Hapana, mimi siwezi kusema hivyo kwamba ana mtu pembeni ana nini. Hapana. Lakini unafahamu vizuri. Mimi kwako kuja pale nyumbani, mimi ni kama nyumbani brother.
Najua.
Mimi nakuja mara nyingi sana pale kwako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiviona vya tofauti, unaelewa, vya tofauti kwa mkeo, lazima niweze kukwambia. Sasa kuniambia bana mimi labda na mtu, hapana, mimi hilo sina uhakika na hilo jambo. Lakini tukijaribu kuchunguza sana, anaweza kawa ana kichenchedu pembeni, wewe hufahamu chochote. Haya.
Hizi kona kona chana nazo, hebu nyoka. Ah, say. Rotina.
Okay, sawa. Robi. Unajua nikizungumzia tabia chafu ni zile tabia ambazo zinaweza kupelekea wewe kuweza kuvunja ndoa yako. Yaani mwanamke hawezi kuivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu mimi nilivyomzoea shemeji yangu na sasa hivi jinsi ninavyomuona ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani amekuwa ana maneno maneno fulani, amekuwa na vitabia tabia fulani. Mimi yani kiufupi mimi kiukweli sijui nizungumzie vipi, lakini mimi cha kukuomba ni jambo moja. Jaribu kupata muda kuweza kumchunguza mkeo vizuri. Au pata muda ujaribu kuketi naye chini, zungumza naye. Mwambie mke wangu, mimi sijui unaishije mtaani. Kuna baadhi ya mambo mimi sihitaji kukufuatilia sana kiundani kwa sababu ni mtu mzima. Lakini kama kuna mambo fulani unafanya ya kona kona ya kuweza kuhatarisha ndoa yangu, mwambie aache. Mimi nadhani mimi yangu ni hayo tu bana.
Unajua Nelly, katika siku ambazo umetibua moyo wangu na akili yangu ni leo. Labda nikuulize swali. Mimi ninavyoishi na mke wangu, wewe kinakuuma nini? Kwa sababu naona kuna vitu kama unataka kusema alafu unapindisha pindisha kona, si ndio? Yaani unajua kuna rafiki afu kuna mkia wa ofisi. Wewe unaanza kuona kama vile mkia wa ofisi. Yaani kama kuna chembe chembe fani ya wivu, mimi ninavyoishi na mke wangu, tunapopendana, tunavyoishi vizuri, tunapotoka, tunaenda out na nini. Ni kitu kama inakuumiza hivi, si ndio? Sikiliza kwa makini, sawa? Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia ndoa yangu, sawa? Tafuta ya kwako uifuatilie. Ya kwangu sitaki kukuona tena, sawa? Kama hauna mada ya kuongea, please. Masuala ya mke wangu niachie mwenyewe.
Nisikie sikio la dawa kweli la kufa. Halisikii dawa, sijui ndo anasema sikio la dawa halisikii kufa. Ni huyu jamaa. Lakini sijui, mimi sina la kusema.
Hey, umedamka sana leo.
Saa ngapi? Saa 4 jamani.
Saa 4. Basi sijaangalia hata muda wangu, nimekurupuka saa hizi hapa, nimetoka kuoga hapa. Sema ngoja nimwangalie mtu kabla sijaondoka nimwahi.
Nimejua tu umechoka ndio maana sijataka kukuamsha.
Okay, sasa kuna jambo ambalo jana nitamani tuzungumze. Ila kutokana na nilipokuwa nimechoka jana nikasema tutaongea sasa nimekuja kupitiwa.
Kitu gani?
Unajua katika maisha kila mtu anakuwa na mtu wake anayemwamini. Afu mimi sasa katika maisha yangu nimetoka kumchagua mtu ambaye anamwamini sana ni Nelly. Lakini nashindwa kumuelewa Nelly anataka nini kwako. Unajua Nelly ni mtu ambaye anakusema vibaya sana mtaani.
Mimi ni face kabisa, ananiambia bwana mke wako ana tabia chafu, sijui mke wako hivi. Ah, sasa unajua yule ni rafiki yangu. Lakini sasa ukiacha urafiki, wewe ni mke wangu. Yule atabaki kuwa rafiki akiwa ni mke wangu. Sijui anakutaka, sijaelewa vizuri, ila sio mtu mzuri. Amekuchafua sana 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 sana. Yaani kiukweli kuna mengine ananiambia ananigusa, lakini sasa kwa sababu ni mwanaume naamua kumezea. Umeona? Ndio maana tukapewa ile koromewe sisi wanaume. Lakini kiukweli Nelly sio mtu mzuri kabisa kwenye ndoa yangu. Naona anatamani kusikia leo kesho tumesambaratika mimi na wewe ili apate nafasi. Hicho ndio ambacho ninachokiona kwenye akili yake kabisa.
Yaani mume wangu kwa kweli, yaani utakuwa umenisaidia sana kama utakuwa umemstopisha hapa nyumbani. Hivi unajua kama Nelly mimi na yeye sina raha? Yaani sina raha kabisa. Umeona ukitoka unaenda kazini. Yaani sijui anakuaga sehemu anajibana akikuona wewe unatoka. Yaani ukitoka tu mlangoni naye kaingia. Juzi nimetoka kuoga. Sawa. Naingia chumbani nashangaa mtu ananigongea mlango. We nani? Natoka nje na kanga moja afu namkuta Nelly. Kiukweli ile kitu iliniuma sana. Haijatosha, jana kwenyewe. Si uliniacha nafua hapa, wewe unaondoka. Nimeinama hivi nafua nashangaa Nelly amekuja kunitekenya. Yaani nainuka namuangalia, namwambia kwani vipi? Oh shemeji, kwani we uoni? We hujui, yani we mtu mzima unaniuliza mimi vipi? Sasa mimi siwezi kufanya maajabu kama hayo mume wangu. Isitoshe mimi nakupenda. Yaani mimi mpaka nilikuwa nafikiria tu nikwambie kwanza niende nyumbani. Maana huyu Nelly kwa kweli mimi simuelewi. Atakuja kutugombanisha, siku utakuja kunifika naye utasema mimi ndo tabia yangu na wakati sina tabia hiyo.
Hapana mke wangu. Huwezi kwenda kokote. Wewe nimekuoa mimi. Sio kiuni, kihalali kabisa. Kanisani unajua, serikali inajua, nyumbani kwenu unajua, nyumbani kwetu unajua. So Nelly niachie mimi. Mimi nishampiga marufuku asikanyage hapa nyumbani, hata uhusiano naye sitaki tena. Mawasiliano sijui mimi na Nelly yani nishamkataa kiufupi.
Na kama unaniahidi uongo akiendelea kuja.
Hapa aji, akanyagi hapa, mimi nakwambia ukweli. Akanyagi hapa.
Nini leo?
Amenikera kweli jamaa, yani amenikata vibaya mno.
Basi tena na wewe. Basi sawa mume wangu, tuachane naye. Unakula nini mchana leo? Maana umelala mpaka saa 4 hivi.
Kwa kweli labda nikuachie uchague tutakula nini. Maana kila siku mimi ndo nachagua tule hiki. Kile unataka uchague wewe.
Basi sasa mimi niache nikachagulie sokoni.
Au sio? Ndio mimi nakupenda mke wangu.
Napenda pia.
Okay, basi mimi nipo ndani. Na chola chola kidogo, unajua mambo kuna timu kadhaa, mikeka yetu, unajua?
Mkeka tena. Haya poa.
Haya.
Nelly katoka hapa kaenda kumwambia. Hapa kashanichanganya. Na mimi nimezidi kumpondea. Yeye anajifanya chizi, mimi mwenyewe mwenzake chizi na siachi.
Yeah. Oh, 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 sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha, Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita yana mwisho.
Au shemeji, na matatizo. Naomba wahi nyumbani kwangu dakika 2. Wahi shem, nakufa. Sawa. Sasa hivi shemeji yangu. Niko hapa hapa nyumbani, wahi. Sawa sawa sawa. Sasa huyu akija hapa, nahakikisha achomoe. Mimi ndo na subiri tuone. Kakae huko ndani, yani hapa nakaa kwa kujitegeza kabisa, akija pale ananifika, yani mtoto nishakaa sehemu zangu. Na hakikisha achomoe.
Oh, yeah.
Karibu. Relax basi, karibu.
Shemeji, kuna nini kwani huko ndani?
Shemeji, feni yangu ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa nasikia joto. Si unaona kule nimeshawasha lakini haizunguki. Sasa mimi nimeshindwa kulala kabisa.
Sasa shemeji, ni mambo gani hayo? Watu karibu nikawa fundi feni sasa. Ungenipigia simu ungeniambia bana, shemeji yangu kuna tatizo, feni yangu mimi na shida. Nije hata na mtu basi ningekuja naye fundi feni aje kutengenezee. Sasa mimi ujuzi wa feni jamaa mimi wapi na wapi sasa mimi? Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umenipigia simu, umeniita, ukanivuta mkukunguku mpaka chumbani kwako hapa. Shida ni feni tu.
Ili niangalizie ndio. Shemeji, jitahidi bwana, itakuwa sawa, niangalizie.
Hiyo feni sasa basi ngoja mimi nikutafutie fundi shemeji.
Niangalizie shemeji yangu, nakuomba.
Ngoja nikutafutie fundi.
Hapana, nakuomba shemeji yangu, naomba niangalizie basi.
Hii feni inaonekana hii feni. Hii feni mbona kama vile nzima?
Haizunguki shemu, hapana. Niangalizie basi.
Sasa basi sawa shemeji, subiri sasa kwanza, subiri sasa.
Sasa nisubiri nini? Kwani kukushika mimi na kuangalia feni inahusiana nini?
Sawa sasa subiri sasa nikuangalie sasa. Wewe umesema niangalie feni lakini sasa kwa nini unanishikashika nini bana? Sasa sawa ndio kwa kuhusiana sasa usinishike mimi. Niache nitengeneze niangalie.
Ah, naomba nitengenezee.
Sawa, mimi naichukua hii feni sasa hivi nadhani sebuleni kule.
Hapana, tengenezea hapa hapa.
Shemeji, hebu wewe mkuu basi na ustaarabu lakini msikilize basi. Mbona una ustaarabu lakini? Ah. Acha nikatengeneze sebuleni kule. Ah.
Nisikilize. Sijakuita hapa kwa sababu ya feni. Na mada yangu haipo kabisa, sijui kwenye feni, sijui kwenye nini. Nimekuita hapa kuna kitu ambacho nashindwa kukivumilia. Na hiki kitu hakijaanza kuniumiza jana wala leo. Ni muda. Toka nianze kujua. Shemeji, mimi nakupenda.
Umechanganyikiwa.
Una haki ya kusema nimechanganyikiwa. Kwa sababu ni hisia zangu ndo zinazonipeleka hivi juu yako.
Wewe sio hisia hizo, ni wewe ni shetani anakupelekea. Hebu msikilize. Wewe unanipenda mimi kivipi sasa? Kwani mimi si shemeji yako? Si lazima unipende mimi shemeji yako mimi. Achana na mama, mimi najua unanipenda ndio. Ngoja mimi nikatengeneze basi feni kule nje bana.
Hapana. Nakupenda sawa kama shemeji yangu. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Lakini kiukweli ni hisia zangu juu yako.
Ila ninapokuona nashindwa kabisa kuvumilia. Naomba nipatie basi kitu ambacho nataka, afu utaona mimi nakusumbua tena. Hivi unategemea humu ndani tupo wewe na mimi? Huyo ndugu yako atajuaje huko aliko kama mimi na wewe tumefanya nini? Tunamalizana tu hapo dakika 5 basi imeisha hiyo.
Hebu sikiliza. Ipo chini ya miguu yako. Unajua siku zote Waswahili wanasema kuwa heshima ni kitu cha bure. Kiukweli shemeji yangu mimi sikuwahi kukufikiria hivyo hata siku moja. Mimi ninavyokuheshimu wewe na jinsi ninavyoweza kumheshimu yule ndugu yangu. Kama ikifikia stage mimi nikakukosea heshima wewe, hata yule jamaa pia nitamkosea heshima. Sasa na mimi hicho kitu sitaki kiweze kutokea.
Sasa hapo shemeji utakuwa umenikosea wapi mimi? Mimi si ndo nataka. Mimi si ndo nashindwa kuvumilia. Na huyo ndugu yako atajuaje?
Sawa. Sawa, unataka wewe sasa, mimi sitaki sasa. Wewe unataka mimi sitaki.
Hapana shemeji, Bwana sitaki bwana nini?
Wewe. Niache bana, mambo gani lakini niache bana.
Yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana. Yeah. Oh, ah, oh, sina.
Ah, shemeji.
Ah, shemlake.
Mambo vipi?
Niko poa, niambie.
Za mihangaiko.
Safi. Naona umechangamka kama umekula ndimu.
Yaani shemu. Ah, yani shemu bwana, mimi nina ubuyu nkeleketa. Yaani hapa natamani si nivue wigi. Ah, ila acha tu.
Wewe tena ubuyu. Eh? Kuna habari gani huko? Niambie shemeji yangu, naona umechangamka.
Yaani wewe tatizo friji lako aligandishi shemu. Yaani nikikwambia saizi hapa mambo yashatindinganyika. Yaani hata
Ah, okay, hebu niambie huo ubuyu wako.
Ah.
Na mimi nipate ladha kidogo ya huo ubuyu.
Ila bwana nisiongee sana mate atakauka mdomoni.
Ndio niambie sasa.
Ila shemu mimi nakuonea hadi huruma yani. Mungu nisimamie. Ila sawa bwana. Mimi huku bwana pita pita zangu huko. Nimekutana na mkeo. Si nyamaze. Bwana mimi bwana nisiongee sana, nisifiche fiche mada nyingi. Bwana mimi nimemwona mkeo anaingiza mwanaume ndani.
Shemeji. Sijakusikia vizuri au?
Shem bwana, mimi ndo hivyo kama nilivyokuambia.
Shemeji.
Shem, mimi ngoja niondoke bwana, utaenda kujionea mwenyewe nyumbani.
Sasa nani? Ah.
Yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah.
Nasma. Kwa nini unanifanyia hivi?
Na huu ni nani?
Mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Nimekosa nini kwako mpaka leo unanilipa haya? Kosa langu mimi ni kukupenda au kosa langu mimi kukuheshimisha, kukustirisha, kukuweka ndani? Hivi unajua ni mangapi nimeyasikia kuhusu wewe? Yanayokuhusu wewe, yanayokuchafua wewe. Lakini still kama wanaume nimekinga kifua sababu wewe ni mke wangu na nakupenda kuliko kitu chochote. Wako wanawake wengi wanatamani kukaa ndani, lakini why nimekuchagua wewe? Wanawake ni wengi, lakini mke niliamini ni mmoja. Lakini mke mwenyewe ndo unanifanyia haya. Bro, mke anauma sana blaza. Umelarua moyo wangu vipande vipande. Umeamua kufanya vile unavyotaka wewe.
Mume wangu.
Nasma, mapenzi yanauma. Sikiza blaza, nikwambie kitu kimoja. Hujui uchungu wa mke. Hujui mimi nimestruggle vipi kumpata huyu mwanamke. Hujui tumepitia mangapi, shida ngapi nimepitia na huyu mwanamke bro. Unamchukua kiurahisi. Anang'aa nje. Umevutiwa naye. Mke wangu huyo. Moyo unauma blaza. Nashukuru sana bro. Mkuki kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Umenichinja leo kwa upanga. Upanga utakurudia basi. Nasma, thank you.
Oh, yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini.
Umesikia sasa mdogo wangu? Hakuna kitu kizuri kama shule. Yaani elimu ni ya muhimu sana kwa ulimwengu wa sasa hivi. Siku hizi kuna kitu kinaitwa globalization, lakini nikiweza kukuuliza globalization ni nini, unaweza usinijibu. Globalization ni utandawazi. Na utandawazi umekuwa mkubwa sana. Bila elimu sasa hivi hufanyi chochote kile. Mimi nakwambia kwa sababu sasa hivi hapo uko hapa Dar, unaweza ukasafiri ukaelekea Mbagala ukapanda daladala, ukaelekea sijui Buguruni ukapanda daladala, unaelewa? Lakini kuna safari ambazo zinahitajika kwa lazima usafiri kutoka Tanzania kwenda nchi za nje. Unasafiri vipi sasa? Unafika airport unaambiwa I want passport. Unaelewa? Mtu anakuambia anahitaji passport, passport huna. Unauliza passport ni nini? Lakini kumbe passport ni nini? Ni kadi ambayo ya kufanyaje? Ni kama ticket ili uweze kusafiri kwenda nchi za nje. Unaelewa? Kwa hiyo elimu ni muhimu sana mdogo wangu. Wewe sasa hivi hapa, mimi baba yako juzi kanilalamikia sana. Una siku nne nasikia hujakanyaga shule, lakini hapa gengeni, hapa kijiweni hapa, kila siku upo mzee. Lakini shuleni wa no. Mshauri usifuate braza zako, hao tayari wameshafanyaje sasa hivi? Hao wenzio tayari wamesha lose kitambo. Wewe sasa hivi bado una nafasi ya kutengeneza. Hata kama pale ulipoweza kuteleza kwa sasa hivi, bado una nafasi kubwa ya kuweza kufanya kutengeneza. Au unasemaje mwana?
Soma. Au unalala ninapokaa kaa maskani hivi.
Hapana.
Soma mdogo wangu. Senye hatupendi kukaa humu, sema ndo hivyo.
Nimekuelewa.
Hujasoma ndo tupo hapa. Napiga piga story. Soma mdogo wangu. Rudi shule.
Nimekuelewa blaza.
Shule jenda siku ngapi leo?
Siku ya nne.
Siku ya 4. Soma mdogo wangu.
Umeona mwenzio sasa hivi huyu. Huyu shule alishaipiga pembeni.
Lakini sawa kaitupa shule, lakini kakumbatia nini? Kakumbatia dini. Sasa hivi huyu kesho na kesho kutwa ataswalisha msikiti hapo. Unaelewa? Ataswalisha msikiti.
Oh, ni aje wazee? Niambie, ustazi mwenyewe.
Poa vipi hapo?
Ah, mzee wa Azam.
Taa.
Kama kawaida.
Waka.
Neli vipi? Ah, bwana umekunja nini?
Si watu ingia mpilani, ingia mpilani hapo, ingia mpilani.
Au sio?
Ah.
Pamoja wanangu. Pamoja sana utawala.
Mamelodi au sio mtakuwa chini Mamelodi? Nakubali, nakubali. Ndugu yangu vipi sasa? Ah, Neli. Unajua umenikasirikia kwa sababu ya kile ambacho kilitokea juzi. Sawa. Well, nilikuwa nakuchukulia tofauti sana ndio ulivyokuwa ukinifikishia yale maneno. Naweza kusema kwamba nilikuwa nimefunikwa. Wanasema mapenzi ni upofu. Kweli blaza, nilikuwa kipofu. Lakini nafikia hatua wewe ndugu yangu, nafikia hatua tunatoana maneno makali, maneno magumu. Nimetafakari sana nikaona nilikuwa nimekosea ndugu yangu. Na ile ulikuwa na lengo la kujenga kwangu, sio kubomoa.
Nisikilize. Unajua toka umefika hapa umekuwa ukizungumza kwa kuzunguka zunguka. Mimi nakumbuka mara mwisho mimi hatukuweza kumaliza vizuri. Mimi nao tuligombana. Tena uliniacha mimi kwa maneno makali sana. Sasa sasa hivi umekuja kuzungumza mimi sijui una lengo gani, sijui una nia gani, sijui unahitaji kunitukana tena, sijui unahitaji kitu gani kutoka kwangu.
Hapana.
Mimi nakumbuka, nisikilize. Mimi nakumbuka mara ya mwisho mimi kukutana na wewe. Uliniambia kuwa nisikujue, nisipajue nyumbani kwako, hata tukikutana njiani tusalimiane. Sasa nashindwa kuelewa ujio wako leo hapa kwangu ni upi? Si wewe ndio unaniambia mimi nisijuane na wewe? Si wewe unaniambia kwamba mimi nisikusalimie wewe au sio wewe? Hata nyumbani kwako pia mimi nisikanyage au sio wewe?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Ah, sawa, zungumza kilichokuleta. Mimi sitaki maneno mengi. Kwanza na mechi huko unanisubiri. Ah.
Unajua Neli, kuna kitu ambacho kimetokea jana. Kikweli ulikuwa sahihi Neli. Wewe sio mtu mbaya kama nilivyokuwa nikifikiria. Kwa sababu jana sikuwa hata nimeenda kazini, nilikuwa tu around mtaani tu. Wakati narudi nikakutana na shoga yake mke wangu yule dada yule mfupi yule, nani Lei. Alikuwa kwa hiari akanisimamisha, shemeji, hivi na hivi na hivi bwana, nimekuona mke wako na mwanaume mwingine wanaingia kwako. Nikajaribu kuunganisha maneno ya yule pale na wewe. Nikaona hapana, sina haja kupiga simu, ngoja tu niende. Unajua kilichotokea? Sijui kwa sababu mwanamke nimempenda sana brother. Maana ananilipa hivi.
Robi. Kwa hiyo juzi ni juzi nilikuwa adui kwako. Lakini ni kama vile nikufunika na kufunua tu. Tulifunika nikawa adui. Leo umefunua unaniambia kuwa wewe ni ndugu tena kwangu. Hebu nenda kwenye point. Ni jambo lipi liloweza kukukuta au ni tatizo lipi liloweza kukukuta likaamua kukupa ufahamu wewe kuweza kunikumbuka mimi ni nani kwako?
Nimemwona anatoka bafuni, yuko na kanga moja. Yaani umetoka kuoga pamoja na mwanaume mwingine nyumbani kwangu. Bro, nimeumia sana. Nikasema sasa nafikia tu nagombana na marafiki, majirani, wote wanajaribu kunipa umbea kuhusu mke wangu. Ninaona wana lengo mbaya na ndoa yangu. Nilikuwa kipofu ndugu yangu. Nahitaji tuwe na amani kama mwanzo. Sisi ni marafiki. Tulikuwa pamoja kabla sijamchukua yule mwanamke. Ah!
Asalala. Hey.
Usicheke kaka. Hii imeniumiza sana.
Ah.
Yaani Nasma amenikata vibaya mno kaka.
Sawa. Nisikilize. Najua ni maumivu kiasi gani uliokuwa nayo ndani ya moyo wako. Kwa sababu yule mwanamke ulimfanya wa thamani na ukaamua kumweka ndani. Uliamini kuwa atakuwa ubavu wako, neno lako ni lake.
Lake lako, lako lake. Lakini cha kushangaza ni mwanamke kakuvua nguo hadharani. Si mara moja, si mara mbili brother, nilikuja kukueleza yule mwanamke si mwanamke sahihi kwako, lakini mimi uliona mpumbavu. Kama ni njia ile njia uliyopita ni njia tofauti bro. Nilikuja kukuambia, lakini niliamini, namshukuru Mwenyezi Mungu kama kukufunulia lile jambo unaweza kulizungumza kwako. Lakini mimi sidhani kama naelewa ni maumivu kiasi gani unaweza kuyapitia juu ya huyo mwanamke. Unampenda bro, ni mwanamke wako ambaye umeamua kumweka ndani. Una fight, unakupambana kufanya kazi kwa ajili ya huyo mwanamke. Lakini ameshindwa kuilinda heshima yako. Ameshindwa kuweza kukulindia heshima yako.
Inaumiza sana. It's more than pain bro. Namgharamikia yule mwanamke, kazi zangu unajua mwenyewe anavyofanya. Sometimes nashinda njaa. Natembea suruali moja hivi, yeye anapea karibia 10 za nguo ndani. Ili tu mke wangu wakati akipita mtaani tu amuone amependeza. Mimi naomba tu tuwe na amani bro.
Sawa, nisikilize Robi. Bado una nafasi kubwa kuweza kutengeneza kwa sasa hivi. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado una nguvu, unaweza kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni sahihi kwako. Mimi naweza kusema huyu mwanamke ni kama jaribu kwenye maisha yako. Huenda labda alikuja kwa sababu na pia ameondoka kwa sababu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu kaamua kukuepusha naye huyu mwanamke. Sawa. Kaza moyo, upige moyo wako konde pia. Ruhusu maisha mengine yaweze kuendelea. Utampata mwanamke mwingine ambaye ni sahihi kwenye maisha yako.
Yeah. Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami